Continue to distance themselves from Party Secretary General Hassan Omar's remarks, whipping ethnic animosity against the Kikuyu community. Speaking during Eid al-Adha celebrations at Nur Mosque in Kibra, Nairobi nominated Senator Karen Nyamu says Omar's remarks have painted the party in bad light at a time when President William Ruto is campaigning for his re-election, that is in next year's polls. Muslim leaders have urged politicians to avoid inflammatory remarks that could divide the nation.
Nasikitishwa sana na maneno ya SG wangu ambaye amenena juzi, kukaa ni kama anatuprofile sisi wa Kikuyu. Na unajua akiongea hivyo, unajua inakaa ni kama chama yetu iko na intolerance ama ina profile wa Kikuyu, na hiyo sio ukweli. Tukiangalia kama cabinet ya Rais William Ruto iko na Wakikuyu 9, hiyo ni including deputy president, na hiyo kabila yake mwenyewe, kabila ya rais, kwa cabinet iko na watu tu watatu. Hiyo ni Murkomen, Chirchir na yule mama wa gender. Kwa Wakikuyu 9 kutoka Kindiki, Kabogo, Miano, wote mpaka wa Water ni Mkikuyu. Kwa hivyo tuache kukaa ni kama serikali inatenga Wakikuyu. Na hiyo matamshi ya SG wetu mimi na distance nayo, na mimi najua hata president wetu na chama yetu inajidistance na hiyo maneno. Na akiendelea hivyo hatutakubali aendelee kuturepresent kama chama. Itabidi akae kando kwa sababu hayo matamshi yake ni mazito, sio kidogo.